Point ni zaidi ya habari.
Akizungumzia hali halisi ya ugonjwa wa malaria mkoani Katavi kwenye kikao cha wadau, Mganga Mkuu wa Mkoa wa Katavi Daktari Omary Sukari amesema takwimu zinaonyesha hakuna tofauti ya idadi ya wagonjwa baina ya watoto chini ya umri wa miaka 5 na watu wazima.
Sisi wenyewe Katavi tunajitambua hali yetu ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria kitaifa kwa mwaka 2015, ambako survey ilifanyika ambayo ilikuwa inahusisha viashiria mbalimbali vya malaria. Katavi tulikuwa tunaonekana tuna asilimia 7 ya visa vya malaria ndani ya mkoa wetu, ambayo kimsingi hatukuwa mbali sana na ile hali ya malaria kwa maana ya kitaifa ambayo ilikuwa ni asilimia 7.1. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda mbele, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria kwa mkoa wa Katavi, hapo awali tulikuwa tunaonekana tuna maambukizi ya kati, lakini kwa takwimu ambazo tunaendelea kuzipata kupitia vituo vyetu, hali ya ugonjwa wa malaria imeendelea kuongezeka na hatimaye tukaingia kwenye ile mikoa saba ambayo ina maambukizi ya juu ya ugonjwa wa malaria.
Naye katibu tawala mkoa wa Katavi Hassan Rugwa amesema licha ya mkoa wa Katavi kuongoza kwa tatizo hilo, amezitaja halmashauri zinazoathirika zaidi.
Za jumla hapa zinasema maambukizi juu zaidi kwenye halmashauri ni Simbo ndio inaongoza ambayo ina asilimia 30.6, lakini ikifuatiwa na Tanganyika ambayo ina asilimia 24.2, Mlele asilimia 23, Mpimbwe asilimia 12 na manispaa ya Mpanda asilimia 7.8. Ni ushahidi kwamba sababu almost zinafanana fanana na hata wakazi ambao idadi kubwa ya wakazi wanaoishi kwenye mazingira hayo pia zinafanana fanana.
Mkurugenzi wa mradi Tanzania Malaria Surveillance Activity TMSA unaotekelezwa na Taasisi ya Afya Ifakara IHI chini ya ufadhili wa mfuko wa Rais wa Marekani wa kupambana malaria PMI, Daktari Dastan Bishanga amesema takribani fedha za Kimarekani dola milioni 18 sawa na zaidi ya bilioni 40 za Kitanzania zimetolewa kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huo.
Mradi huu ni takriban ufadhili wa mradi huu kwa ujumla kwa shughuli tutakazofanya Katavi na zile tunazofanya kwenye ngazi ya kitaifa ni takriban dola za Kimarekani milioni 18. Nafikiri kwa hesabu za haraka haraka tunaongelea zaidi ya bilioni 40 ambazo zinakuja kufadhili mradi.
Hata hivyo, Daktari Mwaka Kakolwa ambaye ni mtafiti wa magonjwa ya binadamu kutoka TMSA ametaja mikoa hiyo saba ambayo inaongoza kwa ugonjwa wa malaria kuwa ni pamoja na Geita, Lindi, Mtwara, Kigoma, Ruvuma, Kagera pamoja na Katavi. Kutoka mkoani Katavi, Mary Clemens, Hope News.